Ali, jana mmepata sare lakini ni kama timu haijacheza vizuri kabisa. Watu wameshangaa nini kimewakumba Yanga hapa katikati.
Kwanza ni kupe taarifa tu, kitokea umenikosa hewani usishtuke, kwa sababu tumetua hapa Zanzibar na muda mchache ujao tuta connect ndege hapa kuelekea Dar es Salaam, Dar es Salaam tutaelekea Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo huenda katika mazungumzo yetu hapa tukatakiwa tuzime simu hizi kwa sababu za kiusalama, basi nikapotea hewani.
Ndio.
Kwa hiyo utaniwia radhi kwa hilo.
Sawa.
Yes, jana tumemaliza mchezo wetu alhamdulillah, tumepata pointi moja. Of course mechi haikuwa vile ambavyo mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu walikuwa wakitarajia, kwa maana twende tukapambane tupate matokeo mazuri, lakini tumepata pointi moja. Ni pointi muhimu sana kwenye mbio zetu za ubingwa na ni pointi ambazo ukifanya comparison na last season, hizi ndio aina mechi ambazo tulikuwa tunapoteza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tumeshavuka kwenye kile kipindi kigumu ambacho tulikuwa nacho, na inshallah mechi ya Mtibwa tutaanza safari nyingine ya kuutetea ubingwa wetu wa ligi kuu msimu huu.
Na Ali, wachezaji wanaumia sana, majeruhi yanaongezeka. Shida ni uchovu ama shida ni nini? Wataalamu wanasemaje?
Unajua kuna hoja nyingine Juma, ni watu wa mpira ambao mpo kwenye mpira, mna wachambuzi wa kutosha hapo studio.
Ndio.
Kuna hoja nyingine mnaweza kuzielezea tu vizuri nyie hapo. Sisi tukiongea sasa hivi tunaonekana kama tunatafuta excuse hivi au tunatafuta namna ya kulalamika au kujitetea. Hakuna mchezaji mpira duniani anayecheza mechi less than 72 hours akawa kwenye shape yake ya kawaida. Hayupo mchezaji duniani, na sio klabu ya Yanga tu, duniani huko ameshatokeza incidents mbalimbali. Nakumbuka last season mpaka Carlo Ancelotti alitishia kabisa kuto peleka timu kwenye mechi za La Liga mpaka jambo litapokuwa limefanyiwa kazi. Kwa hiyo kibinadamu, kwa sayansi ya mpira ambavyo inaeleza, ni ngumu kumpata mchezaji fresh tena akiwa anacheza mechi less than 72 hours, si jambo la kawaida, lakini kwa kuwa limeshatokea, limeshapangwa na sisi hatuna tunachoweza kubadilisha kwa sasa, we have to fight. Kwa tukipata pointi moja katika hali kama hiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu as long as hatujaangusha point na tunasogea mbele tu kileleni. Naamini tunakwenda kufanya vizuri na tukipata mapumziko kidogo tu haya tutakuwa kwenye hali nzuri inshallah.
Lakini mmefanya jitihada yoyote labda hata kuzungumza na mamlaka kwamba ratiba imekuwa ngumu sana, mnacheza mechi nyingi kwa wakati mchache, pengine hili lifanyiwe kazi kwa sababu mnayo uhuru na haki ya kuulizia pia.
Sasa hivi tunacheza tu kakangu, sisi tunacheza, tunacheza, wala hakuna shida, tutacheza hizo mechi. Hata wakitaka na leo tushuke hapa Zanzibar tucheze, tutacheza vile vile, wala hakuna shida. Sisi sasa hivi tulicho focus yetu ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Mambo mengine haya hayahitaji maneno, kwa sababu kwa vitendo yanaonekana. Nyinyi wote mna macho, mnaona, mnajua mpira wa Tanzania ulivyo. Kwa hiyo focus yetu kama Yanga sasa hivi ni kuhakikisha tunakwenda kupambana katika mazingira yoyote, na ndio tumezungumza na wachezaji jana tukiwaeleza hivyo kwamba hakuna anayeweza kututetea hapa zaidi ya sisi kujitetea wenyewe. Young Africans Sports Club sisi ni mabingwa watetezi na we need to fight kuhakikisha tuna bounce back na kurudi kwenye mstari wetu.
Neno lolote la kuambia wanayanga wanaokusikiliza asubuhi hii Ali?
Ni kuendelea kuisupport timu yetu. Tuna mechi nyingine muhimu sana, Jamhuri Dodoma dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mechi ambayo tunatakiwa tuende tukashinde mchezo huo inshallah. Tunaweka jitihada kubwa kupata matokeo, lakini wachezaji wanawahitaji sana na mashabiki wetu kuja kuisupport timu kwa sasa hivi.
Okay, basi tunakushukuru sana Ali.
Shukrani sana.
Asante sana Jessica, umemsikia Ali na kuna hoja yake moja hapo, nadhani tutarudi tutazame hoja yake. Ni kama Ali amekuwa mnyonge, ni kwamba hata wakiambiwa wacheze hapo Zanzibar, waliopo sasa hivi wako airport pale, wakiambiwa wacheze watacheza, ni imeamuliwa.
Kwa sababu ndio imeamuliwa hivyo.
Na ukisikia kauli kama hiyo ni sio kama wanapenda.
Sio kama wanapenda, ila sasa watafanyaje?
Sasa tungoja tuangalie kwanza mechi ilivyokuwa, alafu tutarudi kwenye hilo na mamlaka tuwaulize jamani.
Hivi leo tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Tarehe 19 leo.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanacheza tena tarehe 21 kesho kutwa. Oh, okay.
Hilo swala la ratiba hili nalo lazima tuliangalie. Anyway, Jessica, tuanze.
Ya, twende tu kwenye mchezo moja kwa moja namna ambavyo ulikuwa. Yanga jana wamekuwa na wakati mgumu. Swala la kupata shot on target limeonekana kama ni kipengele. Walizidiwa wapi katika mchezo wa siku ya jana? Hans.
Kwanza ni mechi ambayo Yanga hawakuwa fresh. Utashi ulikuwa ni mdogo. Kuna muda akili inataka lakini mwili umestack. Na sio kwa bahati mbaya Yanga wamekuwa wanapata injuries nyingi sana. Ni kwa sababu ratiba kwao imekuwa ni ngumu sana. Of course unaweza ukakompare mazingira ya Tanzania na Europe kwamba mbona Europe watu wanacheza kila baada ya siku mbili, siku tatu, lakini miundombinu ya usafiri, vitendea kazi ambavyo vinakusaidia kurecover, yani hao wachezaji wawe tayari kwa ajili ya mechi inayofuata ni tofauti na kwetu sisi.
Ndio.
Sisi kwetu huku kidogo bado tuko down sana, hatujawa na hivyo vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kutusaidia au kuwasaidia wachezaji kuweza kurecover kwa wakati. Of course wanakuwa wanahitaji hata siku tatu au siku nne, lakini ukitazama ratiba kuna muda wanacheza hata masaa 72 hayafiki. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Azam, ukaangalia pia mechi ya jana, ukikalculate vizuri inawezekana masaa 72 yafanyeje, hayafiki. Sasa kama hujarecover vizuri na umesafiri umeenda mbali, of course kuna kitu kinaitwa fatigue, na ukishakuwa na fatigue lazima utaanza kupata hizo knock za hapa na pale. Zinawezekana zisiwe injury serious zaidi, lakini knock za hapa na pale kama ilivyotokea kwa mtu kama Prince Dube, Dep, of course umeona ni vitu vya kawaida kwa sababu wachezaji hawako tayari, yani wamechoka. Kwa TRA kwanza ni mpe credit Etienne, kocha wao, aliwaheshimu Yanga, na ukitazama kikosi chake kina wachezaji wenye quality kiukweli, na zaidi ni ule mstari wa nyuma.
Ndio.
Ukimwangalia Valentin Nouma ni mchezaji mwenye experience, of course going forward mimi Valentin Nouma ni miongoni mwa mafullback ambao nawapenda sana na uwezo mkubwa sana wa kupandisha mashambulizi, lakini defensively anaweza kudefend vizuri. Lakini ukimwangalia Chamou Karaboue ambaye jana alitumika kama right sided center back, amecheza vizuri. Kombo pia ni beki ambaye ana experience, anajua vizuri ligi yetu. Razalius pia alikuwa na mechi nzuri sana. Of course TRA walikuwa wanawaheshimu Yanga kwamba muda mwingi tutawaachia mpira, lakini kuna nyakati ambazo tuta break, tunao watu akina Chobwedo ambao wanaweza kukimbia kweli kweli kwenye counter attack na kuleta madhara. Na I think jana ukiniuliza timu ambayo imecreate nafasi za wazi nitakwambia ni TRA, ikiwemo ile nafasi ambayo nadhani DR ameenda kufanya DR ameenda kufanya save ambayo Yanga walikuwa wanapoteza alama tatu kiukweli.
Kasim.
Of course kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia TRA walistahili kushinda mechi kwa sababu walidefend vizuri, waliattack vizuri kwenye transition, walikuwa vizuri. Kilichokosekana ni wao kuconvert zile nafasi walizo create kuziweka kuwa magoli. Kwa Yanga nadhani jana ukitazama mwalimu jana amerudi kwenye 4-3-3 kwa sababu ulikuwa unamuona Damaro and then unamuona Sheani ambaye jana aliingia kwenye kikosi na Duke Abuya wanapewa uhuru wa kwenda mbele zaidi. Of course Damaro alikuwa anacheza kama sitting midfielder, lakini kiuhalisia ukiangalia kwa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, hiyo creativity ambayo unahitaji hakupi kwa 100%. Of course zile pasi za mwisho bado na struggle kufanya kile kitu. Sheani naye si aina ya kiungo ambaye ata create nafasi. Mara nyingi anapenda sana kushoot, anapenda sana kurisk akiwa nje kidogo ya box. Kwa hiyo ikawa inakosekana ile pasi ya moja kwa moja ambayo inaweza ikafika kwa mshambuliaji Dube ambaye alianza na baadaye akaja kuingia Mwanengo ambaye alimaliza mechi. Ilikuwa inakosekana ile pasi ya mwisho ambayo inaweza ikavunja mstari wa wale namba 6 wawili wa TRA, ikavunja mstari wa walinzi wa TRA, ikafika kwa mshambuliaji akascore. Wale viungo jana kiukweli hawakuweza kunipa. Na kingine unatazama pembeni, of course jana alianza Pacome ambaye hakuwa kwenye A game yake. Of course tunajua ametoka kwenye injury na hususa first half alikuwa dili dali dili dali dili dali. Vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya vilikuwa havitokei. Na ndio mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Yanga ukimtazama kwa wale walioanza ni mchezaji ambaye ana creativity. Anaweza kucreate kutokea eneo lolote, lakini hakuwa fit 100%, akawa anafanya makosa mengi sana. So Yanga jana wame struggle ku create nafasi, that's why hawakuwa hata na shot on target.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.